Mida ya saa 8:30 hivi saa 9, wananchi pia wanao ya kuzungumza. Moja kwa moja tuenda katika kaunti ya Uasin Gishu, Eldoret. Tujiunga na mwanahabari wetu Lois Wangoi, yuko hapa na wananchi wanasemaje, wananchi wa Uasin Gishu, manake hotuba ya rais wao inakwenda kusomwa leo.
Asante sana mwenzangu Lofty kutoka kaunti ya Uasin Gishu hapa mjini Eldoret. Wananchi wanaendelea kusubiri muda huu uliotaja wa saa 8:30 hivi, ambapo Rais William Ruto anatarajia kuweza kufungua rasmi bunge la 13 nchini na vile vile kutoa maoni yao. Sasa hapa Lofty wanasema wanangoja the fifth. Hapa kuna shida kidogo ya matamshi, lakini ndo uzuri wake. Pengine tuzungumze na wawili watatu tujue matarajio yao siku ya leo ni yapi. Tutaanza na wewe, ndakushikia, utatuambia majina yako, na huku Rais William Ruto akijiandaa pale mida ya saa 8 kufika bungeni, utakuwa unasubiri ukiwa wapi?
Haya, majina yangu ni Mike Stoton. Na furaha sana kwamba leo tunapata kusikia kutoka the fifth, sio the fifth vile ulikuwa unaweka the fifth. Kwa lugha ya mtaa maybe ni the fifth. Asante. So tunatarajia kwamba Mheshimiwa President William Ruto atakuwa na nafasi na parliament, kwamba of course sasa ni mara yake ya kwanza, kuna expectation kubwa sana kwa upande ya legislation, akaweza kueleza MPs vile wanaweza sukuma maneno ya legislation iende mbele. Tunajua sasa vitu vingi sasa inategemea parliament, na sasa uzuri yeye ni serikali na yeye ana command majority katika parliament. Tunatarajia pia akaweza kuleta hiyo uhusiano watu wa Azimio pamoja na Kenya Kwanza wakaweza kusukuma kwa pamoja iende mbele. Hiyo ni maoni ya wachache kama sisi, na pia akaweza kuleta utengamano kwa MPs wakaweza kufanya kusukuma shughuli iende mbele serikali.
Shughuli za uendeshaji serikali. Aha, asante. Sijui tupate mwingine mzee. Leo ni siku ambayo Rais William Ruto anafika pale bungeni kufungua bunge la 13 nchini. Wewe una imani wabunge watakuwa wakimsaidia rais katika ajenda yake ya maendeleo kama rais wa tano nchini?
Ya, kwa majina naitwa Simeon Mitai, naishi Eldoret, Silver Line. Kila ambacho tunasema ni kwamba tunatarajia kabisa president atasaidiwa na wabunge, maana amefanya kazi mzuri na the fifth ile tulisema ndio amekuwa sasa. Sasa leo tutaona maajabu, sababu bunge itafunguliwa na ni bunge ambao ni ya hustlers. Kwa hivyo sisi kama mahasla tunafurahia kazi yake na tunafurahia kazi ya president wetu ambaye ameanza kufanya. Kwanza tunashukuru kwa Fuliza na tunashukuru kwa kazi yote ambayo amefanya. Tunataka tu pesa ya ile alikuwa amesema ya hustlers ifike, na tuko na imani kabisa na hii serikali, na tunaona ya kwamba pale ambapo ameanzia ameanza vizuri na tunaelekea pale pazuri. Asante.
Na mwito wako kwa wabunge ni upi?
Mwito wangu kwa wabunge ni kwamba wahakikishe ya kwamba kila ambacho president ameleta wapitishe, sababu hiyo ndio kazi ambayo tunataka, sababu hiyo ndio kitu tunataka. Tunataka uchumi iamuke, vitu imeongezeka, chakula iko juu, lakini tuna imani ya kwamba wabunge wakishikana maisha yatakuwa rahisi. Asante.
Asante sana. Tupate mkazi mwingine leo mida ya saa 8 Rais William Ruto anafika bungeni kufungua rasmi na kutoa mawili matatu. Katika hotuba yake unatarajia mambo kama gani?
Kwa majina ni Hetwet Tanui, mkaaji wa Uasin Gishu. Kwa matarajio yetu ya rais kwa kasi ya kwenda kwa bunge ya 13, tunatarajia makazi mengi rais wabunge atasaidia rais yetu kupitishia kazi mingi yenye inatakikana ifanyike kwa serikali yetu ya Kenya. Kwa bunge ya 13 tunatarajia wabunge kitu yote rais akitoa wapitishe ili serikali yetu iendelee ya Kenya. Na tunatarajia serikali yetu ya Kenya asaidie ansa mambo ya vijana na mambo ya hustlers. Kwa maneno ya pesa ya kusaidia vijana, tunatarajia hiyo isaidie vijana juu vijana wengi Kenya yetu hawana kazi. Ansa maneno ya hustlers sana. Na tunashukuru rais yetu kwa kazi ya Fuliza yenye alisaidia wa Kenya.
Asante sana.
Na tunashukuru tena kwa maneno ya CRB yenye alisaidia wa Kenya.
Aha. Hapo jana. Asante. Wacha tupate mama kabla tufunge. Naona tuna mama tumebahatika hapa. Mama, majina yako? Leo tunatarajia Rais William Ruto atafika pale bungeni Parliament na kufungua bunge la 13. Wewe kama Mkenya, wewe kama mama, una matarajio gani na siku ya leo?
Mi kwa majina naitwa Rose, ni mkaaji wa Eldoret. Kenye tunatarajia tu kwa bunge huko, Saa zile yenye wanaenda kuongea, tunatarajia wabunge waidimishe hiyo neno yenye anaenda kuongea. Na sisi kama masalas wa mama mboga, jua kali, tunatarajia ile yenye alikuwa ametuahidi ya kwamba ataangalia masalas, atawaletea pesa. Tuko tayari tunaongojea hiyo pesa tufanye kazi.
Mko tayari kupokea pesa?
Tuko tayari kupokea pesa na ile kazi yenye anafanya tunaifurahia na tunajua matunda iko mbele.
Asante sana mama, tufunge na mzee sentensi moja tu kwa Rais William Ruto anapofungua bunge la 13 nchini.
Yeah, my name Chomba Koech. I came from Nandi County because I'm very happy. And then today I'm here Eldoret because I'm say thank you for Rais to open to member of parliament. Kwa hivyo ile jambo ambalo hiko ambalo tunataka tufuatilie kweli, jambo la maana ni vitu vimepanda kweli, mambo ya uchumi. Tunataka wabunge waongelea mambo ya uchumi. Uchumi imetusumbua sana sana sana. Hasa saidi juzi tuliona hata mambo ya mafuta imepanda na kila kitu imekuwa kali sana. Washughulikie sana mambo ya uchumi katika Kenya. Hiyo ndio jambo langu ambalo nasema. My name Chomba Koech, Nandi County.
Asante mzee, asante mzee kutoka Nandi County. Lofty, bila shaka umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa wananchi wa Uasin Gishu. Ambacho tumeweza kusikia ni kwamba wengi wanatarajia kwamba bunge hili la 13 litaweza kusikizana na Rais William Ruto na kutumia nafasi zao bungeni kuweza kuboresha maisha ya Mkenya. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu akisema kubwa kabisa ni maswala ya uchumi. Narejesha kwako Lofty katika kaunti ya Nairobi.